Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na bado tuko katika furudhul wudhu, baada ya kuelezea ghaslul wajhi wa ghaslul yadain wa mashu ras wa ghaslu rijlain. Leo inshallah tunaingia ya tano, alkhamisu at-tartib. Ya tano ni kufuatiliza, yani kufuatanisha kwa mpangilio, kuanza uso, kisha mikono, kisha kupangusa kichwa, kisha miguu. Fayajibu ghaslu a'dha'i al-wudhu, asema Al-Sheikh Al-Badr hafidhahullah, fayajibu ghaslu a'dha'i al-wudhu'i ala tartib, ni lazima Muislamu aoshe viungo vyake vya udhu kwa mpangilio, alladhi jaa fil aya, mpangilio huu kama vile ilivyokuja katika aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila akhir al-aya. Wa jaa fi fi'lihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi wudhu'i, na vile vile kupanga kwa mpangilio kama ilivyokuja katika vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika udhu wake. Fala yajuzu an yuqaddima ghasla al-yadaini ala ghasli al-wajhi, hivyo basi haijuzu kwa Muislamu kuanza kuosha mikono miwili kabla kuosha uso, wala masha rasi ala ghasli al-yadaini wa hakadha, na hata vile vile haijuzu kwa Muislamu kupangusa kichwa chake kabla ya kuosha mikono miwili na mfano mwingine kama hivyo. Akasema amma law ghasala al-yad al-yusra qabla al-yumna, ama Muislamu ambaye kwamba atatanguliza kuosha mkono wake wa kushoto kabla ya kuosha mkono wake wa kulia, fa innal wudhu'a sahihun ijma'an, basi udhu wake huo utakuwa ni sahihi kwa makubaliano wote ya wanavyuoni. Wa huwa khilafu al-aula, lakini hivyo itakuwa ni kinyume ya lile ambalo kwamba lililokuwa bora. Lililokuwa bora nini? Kutanguliza mkono kisha kushoto. Asema qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi al-Fath. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah asema katika kitabu cha Fathul Bari, qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema qa'idatu shar'i al-mustamirratun, qaida au kanuni ambayo kwamba ya kuendelea ya kisheria, istihbabu albidayati bilyumna, ni mtu imependekezwa kwa mtu kuanza kuosha kwa upande wa kulia, fi kulli ma kana min babi takrimi wa tazini, katika kila jambo linalohusiana, ikiwa ni jambo la kiheshima, ikiwa ni jambo la uzuri, Muislamu anatakiwa aanze upande wa kulia. Wa ma kana bidhiddihima, na katika jambo ambalo kwamba liko kinyume chake, kwa mfano kama mtu kuingia choni, ustuhibba fihi atayasuri, basi imependekezwa mtu kuanza kwa upande wa kushoto. Unapotaka kuingia choni unaingia kwa mguu wa kushoto. Qala, kisha akasema wa ajma'a alulamau, wamekubaliana wanavyuoni wote, ala Anna taqdima al-yamini fil wudhu'i sunnatun, ya kwamba kule kuanza kutanguliza upande wa kulia katika udhu ni jambo la nini? La sunna. Man khalafaha fatahu alfadlu wa tamma wudhu'u, yule ambaye kwamba atakayekwenda kinyume nacho, yani atakayekwenda kinyume na hivyo, basi huyu itakuwa zimempita zile fadhila, zile ubora wa kutawadha, na lakini udhu wake utakuwa umekamilika. Thumma naqala an Ibn Qudama fi al-Mughni annahu qala, kisha akamnukuu vile vile Ibn Qudama katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni asema, la na'lamu fi adami alwujubi khilafan, hatujui ya kuwa kuna tofauti yoyote katika maoni katika kuwajibika, yani kutoanza na upande wa kulia, kwa maana hakuna ambaye kwamba anayesema ya kwamba kuanza kwa upande wa kulia ni nini wajibu, hakuna. Waqad istadalla ash-shaykh rahimahullahu litartibi bihadith, lakini kwa hakika ash-shaykh ametoa dalili ya ulazima wa kutanguliza kwa mpangilio kwa kutumia hii hadithi. Hadithi gani hiyo? Ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameanza nacho. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ndo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alisema dhalika indama bada bisafa fi sa'i, wakati pale alipoanza kufanya Safa katika kutekeleza sa'i, yani kukimbia baina Safa na Marwa, Mtume alisema maneno haya, yani anzeni Safa kisha Marwa kama vile ilivyokuja. Wal hadithu bilafdhi al-amri, na hadithi hii kwa lafdhi amri, jaa fi sunani Nasai, imetajwa katika Sunan Nasai, wa huwa fi sahihi Muslim bilafdhi al-khabar. Wa asema wa huwa min hadithi Jabir tawil, na vile vile katika hadithi ndefu ya Jabir radhiallahu anhu fi sifati hijjatihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika kusimulia, katika kuelezea hija ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fihi, na ndani yake kuna haya maneno, falamma dana mina safa, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaribia Safa, qaraa, alisoma inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo Mtume akasema abda'u bima bada Allahu bihi, kisha akasema naanza kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameanza nacho. Fabadaa bisafa faraqiya alayhi hatta raa albayt, kisha Mtume akaanza na Safa akapanda juu yake mlima mpaka akaona ile Alkaaba. Kisha asema wandhur Irwail Ghalil, angalia vile vile katika kitabu cha Irwaul Ghalil asema wa maana qawlihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na maana ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, abda'u bima bada Allahu bihi, naanza kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameanza nacho. Anna Allaha lamma dhakara safa wal marwata, ni kwamba pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja Safa na Marwa, qaddama safa ala al-marwa, Allah subhanahu wa ta'ala alitanguliza kutaja nini? Safa, kisha akataja Marwa. Fama bada Allahu bihi dhikran, hivyo basi kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikianza kwa kutaja, bada bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bisai fi'lan, ndio vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza katika sa'i yake kwa kutekeleza nini? Kivitendo. Alianza kwa hiyo Safa kisha Marwa. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa mwenye kutekeleza kivitendo.
Basi ndugu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala tujalia katika kikao kitakachokuja tutaendelea na faradhi ya mwisho min furudhi alwudhu, nayo ni almuwalat. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.